Kupitia uharibifu mkubwa ambao wote tumejionea kwa macho yetu na inasikitisha. Kuna matofali mengine yako mengi na kuna matofali mengine yako yanachoma, wote tumeona kwa macho yetu. Sasa natumia wito huu kuagiza ndani ya siku 2 zile shughuli zote zistopishwe na yale matofali yaondolewe. Kwa hiyo jamani, waambieni watafute shughuli nyingine ya kufanya. Dirisha la mikopo limefunguliwa, Mama Samia ametoa 10% ya mapato ya halmashauri. Hawa vijana wanaojishughulisha waje wajiunge wapate mikopo ya 10%. Dirisha liko wazi jamani, tuwaelimisheni vijana wetu. Fedha za Mama Samia zipo nje nje, kuna milioni 500. Naombeni mwashauri wajiunge katika vikundi, waachane na hii shughuli. Hii shughuli sasa ndio mwisho. Yaani nawaambia kabisa, yani I swear wanaenda kuacha hiyo zoezi. Na yoyote atakayedea sheria kali zitachukuliwa dhidi yake. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana, ila nawaalika mwenyewe, sio tarafa atakayewaalika wala mtendaji wa kata, mwenyewe. Kama tulivyokuja hivi tuje tena Ijumaa saa 4. Grumeti, naomba tusaidie trekta hizo mbili. Mimi nitakuwa nyuma na ingine atakuwepo tarafa. Tuone kama kuna mtu ataendelea na hiyo kazi. Mama Samia oe!
Maji vimeshaharibika. Kwa hiyo pale hatuwezi tukapata maji ya kupikia wala kunywa. Uharibifu umekuwa mwingi kwa ajili ya kupiga tofali. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri tu wananchi tuache hiyo kazi, tufanye kazi zingine za kutuingizia kipato.
Sipendezwi kwa sababu mto huo ulikuwa ni mto mkubwa uliokuwa unatiririsha maji mpaka Ziwa Victoria. Lakini kwa sasa mto huo hauna vyanzo vya kutiririsha maji kama ulivyokuwa unatiririsha. Saa hizi tumekuwa na kijito, sio mto. Mto Rubana ulikuwa unafurika, unafunga na uoto wa asili ulikuwepo. Kwa sasa yani naona ni kama vile ule mto wananchi tunauua sisi wenyewe kwa sababu hatuujali na hatuuthamini, lakini unatusaidia.
Maana ni uharibifu mkubwa, ule mto umeharibika, wengine wanachimba udongo pale, wanafyatua tofali, kwa hiyo wanazidi kuharibu mto. Na huo mto ndio chanzo kikubwa cha maji kwenye kijiji hiki. Kwa hiyo itabidi tu tusimamie maagizo ambayo yametolewa na mkuu wa wilaya kwa ajili ya kusimamia hilo zoezi lisiendelee.
Kwa hiyo wanavyofyatua zile tofali, baada ya mvua ikinyesha inakusanya ule udongo unakwenda kufunika sasa kina cha ule mto. Kwa hiyo hali ni mbaya, na tunashukuru ziara ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na unaona sasa mkuu wetu wa wilaya analisimamia kwa karibu, na sisi kijiji tunampa ushirikiano ili kuhakikisha tunanusuru huu mto, kwa sababu huu mto unasaidia sana hasa mifugo na wananchi wetu. Kwa hiyo tunaomba serikali na wananchi wetu, tutaitisha mikutano tuwaelimishe kuhakikisha agizo la wakuu wetu ili zile mita angalau mita 150 kutoka kwenye ule mto angalau tunusuru, kwa sababu tunautumia sisi.